Alaikum, akwambia marhaba marhaba. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم وهو جالس مع أصحابه دخل رجل فقال السلام عليكم، فرد النبي السلام وقال 10. ثم أتى الآخر فقال السلام عليكم ورحمة الله، فرد النبي عليكم السلام ورحمة الله فقال 20. فجاء الثالث فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فقال النبي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته 30. Mtu wa kwanza anaingia salamu alaikum, Mtume anasema alaikum salam 10. Wa pili salamu alaikum wa rahmatullah, Mtume anajibu anasema 30. Anakuja watatu, Mtume anasema 20. Anakuja watatu anasema 30. Subhanallah, Muislam kama utaingia motoni, wallahi alazim umejitakia mwenyewe. Malaika Munkar, Raqib na Atid. Taban huyu Raqib alikuwa katika bega la kulia ndio boss wa huyu aliyekuwa katika upande wa kushoto. Akitenda Muislam dhambi anamwambia mpe 6 saat, usimwandikie mpaka baada ya masaa 6. Lakini wallahi ukinuia kufanya jambo la kheri, Allah anasema idha nawa abdi, idha hamma abdi bifi'li hasanatin faktubuha lahu, mwandikieni kabla hata kutenda jambo zuri ambalo amefikiria kulifanya kwa nia yake. Na Mtume anasema niyatul mu'min khairun min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Innamal a'malu binniyat. Akasema jambo la kwanza urudisha salamu. Tayib, Mtume ametufundisha salamu ni sunna kutoa na kuirudisha ni lazima. Baadhi ya watu kwa kigombana akiambia salamu alaikum, kwa hasira zake bado haitiki, hasikiki kasema nini, akiambiwa sema mimi nimeitika kwa moyo moyo. Sio ndugu zangu, hiyo sio nani, yani hadaf ya salam. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Hamtoingia peponi mpaka muamini, hamtoamini mpaka mupendane. Niwaelekeze juu ya jambo ambalo itawapelekea kupendana nyinyi, kupeana salamu. Walidhalika, ikiingia baina ya mtu na mtu kitu cha kwanza ambacho kila moja atakizuia kwa mwenzake ni salamu. Lakini Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao ni yule atakayeanza kwa kutoa salamu. Kisha akamwambia al-amru bil ma'ruf, ukiwa kijiweni amrisha mema, kataza mabaya. Siku moja mimi nakumbuka kule kwetu Temeke kuna msikiti mkubwa unaitwa msikiti wa Tungi. Kwa nyuma kidogo kuna jobless, vijana wanakaa. Taban na mimi kijana. Fa siku moja huwa tunapita tunasalimia, siku hiyo nikasema leo sina mishwari aina yote, awache nikae na vijana. Nimekaa nao alhamdulillah, na wallahi umma huu ndugu zangu na khairi kubwa sana. Tatizo sisi tu hatufikishani ujumbe. Ukikaa na vijana shabab dhai'in, ukikaa nao wakishajua huyu ni nani, hata stori zao zinabadilika, inaingia kwenye mambo ya dini. Watakuuliza mambo ya dini, Sheikh, hii haram Sheikh, au vipi hii hivi. Je, kama tunakaa nao mara kwa mara wanabadilika vijana hawa? Sasa kuna moja amekaa pembezoni mwangu namfahamu, kavaa macheni mengi hapa shingoni, macheni mengi, kijana wa Kiislamu. Nilipofika akaanza kufunga kifungo kile kama anaficha. Nikasema nisimfadhiheshe, ni siku hizi kuna lugha yao masharo baro. Yani zamani walikuwa wanaitwa mabrother men, yani wale vijana wa yoya. Sasa amekaa, tunazungumza, tunazungumza, muda wa sala umefika, twendeni tukaswali jamani. Wengi wamenyanyuka, wengine wamenyanyuka lakini hawataki kuswali, wanaona aibu kuendelea kukaa pale. Akijifanya tafuta mlango wa msikiti anakula kona. Huyo mmoja akanikimbia, akahisi mimi nimemuona. Siku ya pili nimemtafuta nikamwambia, akhi, hii vazi ulilovaa mimi nimelipenda sana, hebu nipe chain na mimi leo ni test nivae. Alishajua mimi nakusudia nini. Imefika sehemu mpaka kanipa zote. Zote kazivua kanipa. Kaniambia najua kasdi yako nini, Na nimevua na toba, chukua, unajua utaenda kuzifanya chochote unavyotaka wewe, na mimi nimezichukua, nimezitupa. Yani ukimwona kijana wa Kiislamu hata kama humjui, dhai' amenyoa nywele zake zile kwa kumwiga sijui nani zote, katengeneza upara mtupu, alafu hapa kaacha kijogoo kile kinataka kukuwika kile, usimcheke, usimbeze. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la talqu wa la taqulu liman alqa ilaykum as-salama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada al-hayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Usimcheke mtu pengine na wewe ulitokea kule kule. Allah anasema hivi hivi mlikuwa na nyinyi baadhi yenu, lakini Allah akakuleteni rehema zake, akawapa hidayah yake. Mahallu shahidi, ndugu zangu, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Si lazima uchukue maiki ya msikiti uombe khutba Ijumaa au muhadhara saa nzima ukasimama mbele ya umma ukazungumza. Wallahi sisi tunaosimama mbele ya umma tukazungumza, na wewe ambaye unazungumza na watu chini kwa chini, umemwona huyu kafanya ghalat kidogo, unamshika mkono, lakini kwa maneno mazuri. Wallahi huenda ukapata thawabu kuliko hata sisi tunaonekana mbele ya watu. Kila mtu akiwa askari wa Allah, bimaana ya kwamba akimwona kijana sala imeadhiniwa bado anacheza, kijana yupo kwenye gari, gari nzima mziki pana, unamfuata peke yako khalas. Wallahi kwa mtindo huu wengi tutajaliwa na tutafaulu. Na kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndugu zangu, inahitaji uslubu ulio mzuri na kwa hikma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kumkosoa sahaba au kumfundisha kitu, alikuwa hamwendei direct. Alimuona Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu akimaliza kusali katika zile nyiradi anazosoma, kuna uradi ambao anausahau. Akahisi akimwambia mbona unasahau uradi huu, atamnyongesha, na yeye ni mtume wa Allah. Akamwambia, ya Muadh, inni uhibbuk, wallahi inni uhibbuk. Ewe Muadh, nakupa siri leo, mimi Muhammad wallahi nakupenda. Haya, baada ya kunipenda utanipa binti yako? Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema, kwa sababu nakupenda nakupa hii siri, nakupa hazina usisahau katika maisha yako. Fala tad'anna dubura kulli salatin qawla Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Kila ukimaliza kusali usisahau uradi huu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ampe mtu nasaha, amkosoe mtu, kwanza anauteka moyo wake. Lakini ukija pale pale, ya akhi, nini unafanya wewe ya akhi, wajifananisha na kafiri? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na wewe ni kama Ronaldo tu, utamvunja moyo. Si Uislamu huu. Hakusikilizi tena yule. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa dhakham, alikuwa imlaq. Akienda katika Hajar al-Aswad kwenye kushika, kuibusu, alikuwa anachukua muda mrefu kukaa pale na kumtoa ni kazi, kidume alikuwa yule. Sasa anachelewesha masahaba nyuma. Mtume akimwambia kwamba sasa bwana Umar, huu mwili sasa umekuwa tafash kwa watu, usifanye hivyo, atamnyongesha, sio? Akamwambia Umar, wallahi innaka laqawi, Masha Allah, Allah amekujalia una nguvu. Ndivyo ulama wanatuambia, ukitaka kumsifu, ukitaka kumpa mtu nasaha amekosea kitu, msifu kwanza. Mwambie unaitwa nani? Naitwa Muhammad. Masha Allah, jina lako jina la Mtume. Yani nilijua kwamba wewe utakuwa mtoto tayyib, sura yako ina nuru hata kama hayuko hivyo. Umteke kwanza. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Katika suratu Nisa Allah anamwambia Mtume, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rahma za Mola wako Muhammad umekuwa laini kwa umma wako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, laiti ungelikuwa una maneno makali machafu, moyo mgumu, usingewakuta wakikuzunguka masahaba zako, wangekukimbia wote hawa. Nakumbuka siku moja mimi katika mkoa wa Morogoro, kwa yule ambaye kashai kufika, Nilipata habari ya mtu mmoja, taban namfahamu dai, masha Allah, dawa zake yeye hata akiwa makaburini akikaribishwa kutoa kalima kuhusu mauti, lazima atahimiza wanaume kuongeza mke. Yani Sheikh wanawake hapo eh? Taban dada zangu, mama zangu, alafu minkum yani hadha mujarrad kalam bas yani.
ما نسويها.
ما نسويها ان شاء الله. Si ndo tunaanza maneno mazuri ya mtume hapa hapa jamani? Wala la, tunaanza mapema yani, wasije wakachukua maabaya zao wakakimbia wote hapa. Sasa subhanallah, yeye ana wake watatu. Sasa kila akizungumza umauti, almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibu, kullu nafsin dha'iqatul maut, anasema mwisho kabisa, inshallah jamani, wanawake wamekuwa wengi kuliko wanaume, tuongeze jamani. Ndio maneno yake. Siku moja subhanallah, binadamu kampata, akasimama katika msikiti akasema, humu ndani kuna askofu. Askofu taban mnamjua eh? Watu wa Islamu akasema, Sheikh leo kachanganyikiwa msikitini, askofu anapata nini? Akasema mjanielewa, kila ambaye na mke mmoja mkono juu. Msikiti mzima mkono juu. Akasema sasa nyinyi mnakuwa kama askofu bwana. Si uslubu mzuri huu, sio hikma nzuri hii. Ukitaka hivyo katika masahaba tutakuletea hadithi zinazoonyesha kulikuwa na masahaba ambao wanawake mmoja mmoja mpaka wamekufa, na maana maaskofu na wao. Fa neno nia yako inaweza kawa nzuri kufikisha jambo, lakini ulimi ukashindwa kuutumia vizuri, ujumbe mzima watu wasiuchukue, badala ya kumpa mtu hidayah kumuongoa ukamharibu 100%. Farrasul sallallahu alaihi wasallam akamsifu Umar, mashaallah, una nguvu katika watu ambao mimi najidai na wao ni wewe Umar. Umar akafurahi. Hakuna binadamu ambaye hapendi kusifiwa jamani. Akamwambia fala tuzahimanna an-nasa 'inda al-hajar, usilete zahma katika hii jiwe. Wallahi hakuna sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema neno baya mubasharatan kuambia watu. Mpaka katika ahadithi ukizichunguza, akitaka kuwakemea watu wenye tabia mbaya, wazinzi, wezi, anasema fama balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, wana nini wanaofanya hivi? Yani hata yule anayefanya kosa hilo asije akajihisi mtume kashamjua. Lakini sisi watu wa Dar es Salaam, mtu anaweza akasema wewe unaniangalia, wewe mwenye huyo unaniangalia. Sasa mtu anaweza akasema subhanallah, ananikusudia mimi, umma mzima tunakuangalia mtu mmoja. Ndugu zangu, al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, na kukumbushana. Fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha, kumbusha hakika, ukumbusho utafaa na atakumbuka yule ambaye ana chembe ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sifa ya waumini, akighafilika leo, kesho akikumbushwa, yabda safha jadida ma'a Allah. Katika sura Al-Mu'minun Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Allah akitajwa nyoyo zinalainika, zinaingiwa na hofu kwa sababu wamekumbushwa. Na ndio maana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatutarajii umma Muhammad kumpokea mtume mwingine wala nabii mwingine. Kilichobaki si kufundishana, bali kukumbushana na kuzinduana. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wakisomewa aya zake imani inaongezeka. Angalia alfarqu baina almuslim almu'min walkafir. Ama wasiokuwa Waislam hawataki mawaidha wao, hawataki kukumbushwa. Katika sura Al-Hajj Allah anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuna bayinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar Yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat, wakisomewa aya zetu waziwazi, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, waliokufuru utagundua katika nyuso zao kuchukia, hawapendi kuambiwa, kukumbushwa. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina, si kuchukia tu, anatamani hata kumvamia yule ambaye anamkumbusha aya zetu. Lakini Waislam raha kwao kukumbushwa aya za Allah, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, lipatikane kundi katika nyinyi wawaite watu katika kheri, wawaamrishe mema na wawakataze mabaya. Taban kama tulivyosema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, waite watu katika njia Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Mpaka asiyekuwa Muislam tumeambiwa katika suratu Al-Ankabut, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Ukitaka kufanya mjadala na wao, munakasha, debate baina muslim na asiyekuwa muslim, fanyeni nao kwa maneno yaliyo mazuri. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Tumekatazwa hata kwenye kufikisha kuwatukana miungu yao, pamoja kwamba miungu yao ni masanamu, miungu yao ni mawe, la tanfa'u wala tadhur, hawasikii, hawaoni, hawezi kufanya chochote. Lakini tumeambiwa kwa kuangalia uzito wa maneno atakayotoa dhidi ya Mola wako, usimtukanie wewe Mungu wake. Yote hii Uislamu unatutaka sisi katika kukumbushana tuwe tuna hikma na uslubu ulio mzuri na tuwe wenye kukumbushana. Na Uislamu unatutaka tukisikia leo kuna darsa, kuna muhadhara, kwenda kwa wingi. Qur'ani ndo ile ile, pengine wewe umehifadhi kuliko msemaji, lakini wallahi msemaji akiisoma waweza kufikiria kwamba hii aya mpya labda mimi sijai kuisoma hii. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'an nikusikie. Alayka aqra wa alayka unzil, nikusomee wakati Qur'ani ni ya kwako, imeteremshwa kwako. Anasema uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kumsikia mwenzangu, kwa sababu kiisoma wewe huenda usipate ibra sana kuliko kisikia kisomwa. Lakini subhanallah, Sheikh, mimi nimelahidh kitu kimoja, japo sio sehemu zote katika yani nchi ambazo nimepata kutembea, alhamdulillah East Africa tumeibakisha Uganda peke yake. Ukisema muhadhara baadhi yao, lakini siku ya wanaume na siku ya wanawake tofauti. Nitamuuliza Sheikh Rashid hapa niambie siku gani ina watu wanakuwa wengi zaidi. Sheikh, hebu niambie kwanza.
Wanajua wenyewe. Jua nalo.
Jibu mmelipata jamani eh? Taban hii hatukusudii kuwavunjia watu heshima, yani tunazungumza alwaqi ilivyo yani. Na hii inaweza ikawa watu kweli wako bize, watu wamechoka, watu wana kazi na nini, lakini alhamdulillah hii inaonyesha ni njia nzuri, inaonyesha sura nzuri sana kwamba madada wa Kiislamu sasa hivi duniani kote wallahi wako katika mstari wa mbele katika mambo mengi. Mombasa walinialika katika jengo wamejenga gorofa tatu, wanasema wallahi Sheikh, gorofa hizi zote tatu sisi tumejenga kwa pesa zetu, hakuna aliyechukua sumni kwa mume wake au kwenda au mwanaume aliyochangia.
Takbir.
Wakaita Markaz Muadh ibn Jabal lil Aitam. Sasa baadhi ya wanaume hadana Allah wa iyahum, akisikia mke wake anaomba aende kwenye muhadhara au darsa, anakuwa mkali, anasema nitakuletea mwalimu nyumbani. Sawa, yani ghira hiyo ni kitu kizuri, sio? Lakini isivuke hadi yake. Lakini sasa akisomeshwa nyumbani si sawa akienda darasani. Darasani kuna mashindano, darasani kuna mambo mengi atayapata.
Mahalu shahidi, ndugu zangu, tumekuja sisi kukumbushana. Hakuna wallahi jipi ambalo tutalisema. Qur'ani ndio hiyo hiyo, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio hizo hizo. Zinaweza zikawa mpya kwako, pengine ikiwa una masiku mengi hujayasikia, siku utakaposikia utaona hii ni aya mpya kwangu au hii hadithi mpya kwangu, wakati si mpya kwako. Uislamu ni dini ya kuelekezana. Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, A'rabi jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa dakhala al-masjid an-nabawi thani al-haramain الشريفين. ماذا فعل؟ وبال في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. Amekuja katika msikiti. Taban msikiti haukuwa kama wa zama hizi, msikiti ilikuwa kia kizamani. Pamoja na haya, kila mwenye akili anajua kwamba ni sehemu ya ibada, lakini yeye amezoea ustaarabu wa kufuga, wa kuchunga mbuzi na ng'ombe, akadhani hii sawa na zizi lake la ng'ombe, akaja akajisaidia ndani ya msikiti. Masahaba akasimama, kila mtu na fimbo, huyu ameshika rungu, huyu amekamata panga, huyu amekamata mkuki. Asema huyu leo anamalizwa, maanake hii dhambi kubwa kufanya kitu kama hicho katika msikiti. Lakini undhuru ila Muhammad ibn Abdullah al-ummi alladhi allama al-mutaallimin al-yatim alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-ya'isin الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. Akasema da'uh la tuzrimuh, mwacheni jamani, mwacheni msimkatishe. Ulama wakatafsiri hii maneno ya Mtume, mwacheni msimkatishe, wakapata tafsiri mbili. Wako waliosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hikma, yule pale wangemkimbiza na Mtume akaacha masahaba wamkimbize, akikimbia angeeneza najisi msikiti mzima. Afadhali mjue najisi kwa sehemu gani mtaosha kuliko msipojua kwamba sehemu gani na sehemu gani, inabidi umpige deki msikiti mzima. Hikma ya kwanza. Hikma ya pili, wako baadhi ya ulama wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa daktari, tena daktari wa madaktari. Anajua kwamba mtu anapojisaidia haja ndogo mara kwa mara akawa anakatisha anakatisha, huenda akaathirika kwa namna moja au nyingine katika kipofu chake cha mkojo. Na hilo wakaja wakathibitisha wale madaktari wakubwa wa kidunia kwamba hilo ni sahihi, kwamba akishikwa na haja hiyo asikae muda mrefu akajisaidie, na akijisaidia asikatishe. Lakini baada ya kumaliza almafrudh, amwambie yeye mwenyewe, kachukue ndoo ya maji, osha mkojo wako, amshikishe adabu manake. Wallahi ikawa bilaks, akawaita wale wote, maana wahifadhi kwamba wewe mtakumpiga huyu. Sasa anawafundisha, anawapa darsa masahaba zake, asema nendeni mkachukue ndoo za maji muje muoshe mkojo wake. Kina Umar bin Khattab wanataka kupasuka kwa hasira, Mtume amekuwa too much sasa, hii hata hii sisi tuoshe sisi, hata hii jamani. Lakini wallahi alazim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laiti tungeiga robo tabia zake, wallahi dunia ingebadilika, ingekuwa Waislamu wote.
Sallu alayhi.
Na hasa zama hizi ndugu zangu, ni zama ambazo tabia za Mtume na akhlaq za Mtume kwa Muislamu zinatakikana zaidi. Yani alhamdulillah, sasa hivi Waislamu tunajifananisha na Mtume wetu, tunavaa kisunna, appearance zetu za kisunna, lakini aqwali, alfadh zetu ziwe za kimtume zaidi kuliko hata kimavazi. Kwa sababu ikiwa appearance yako umeka kisunna kabisa, unaonekana umevaa kama Mtume alivyokuwa anapenda kuvaa au alivyotuhimiza kuvaa, lakini maneno yako mkali kwa watu, neno dogo tu utatukana, Waislamu wenzako wanashindwa kusalimika kutokana na mkono wako na ulimi wako. Na yeye amesema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Katika ile shari ambayo alikuwa anakaa, katika hai ambayo alikuwa anakaa, kulikuwa na mwanamke amefariki.
Imraa fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam kanat sawama qawama hafidha lilquran alkarim, kahifadhi Qurani nzima, sunna zote za Jumatatu na Alhamis, ayyamul bidh hazimpiti, na usiku yeye na qiyamul layl. Alipokufa taban, watu mtu akifa kama kutajwa vizuri ndo atatajwa pale vizuri zaidi kuliko alivyokuwa hai, na wengine watamtaja vibaya. Wakatokea baadhi wakasema, ya Rasulullah, lakinaha kanat dhu lisanin tawil, alikuwa na ulimi mrefu. Majirani zake wote wamesema afadhali huyu mama alipokufa. Madha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisemaje? Kahifadhi Qur'ani, anasali usiku, anafunga, akasema neno moja tu, hiya finnar, hiya finnar, akasema yuko motoni kama alikuwa hivyo. Tabia. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad ni mwenye tabia zilizokuwa njema kabisa. Kwa tabia yake njema akamvuta yule mtu. Na si yule tu ndugu zangu, watu wengi alikuwa akiwavuta kwa tabia zake zilizokuwa nzuri. Bedui anakuja siku moja, amesikia Baitul Mali imeingia zaka. Sayyidul Mursalin Muhammad ibn Abdullah anamkamata, anamkunja mpaka shingo yake inaonyesha alama wekundu, namna alivyomkaba. Mtume anamwambia yote ya nini haya? Anasema a'tini min mali llahi alladhi a'tak, almalu laysa malak, nimekuja kuchukua cha kwangu mapema babangu, nataka unipe mali ya Allah, mali si ya kwako wewe Muhammad. Adabu mbaya anamwambia, anamsemesha Mtume Muhammad kwa maneno kama haya. Qur'an nasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy, msithubutu kunyanyua sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume. Baadhi ya ulama wakasema Mtume amekufa, lakini ukisikia unasomewa hadithi zake unatakiwa uwe kama kunguru aliyemwagiwa maji ya baridi, kwa sababu ile sauti ya Mtume inatoka ile, japo imepitia katika kinywa cha mtu mwingine. Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, akiwa anafundisha fiqh anavaa vingine, akifundisha lugha anavaa vingine, sira. Siku ya kuvaa hadithi anajipamba, anavaa mavazi mpaka watu wanamwambia mavazi haya mbona uvae siku zote? Anasema kwa sababu leo nasoma maneno ya ashraful anbiya wal mursalin.
Sallu ala Muhammad.
Mpaka siku moja wakati anafundisha darsa ile, anaonekana anakunja uso kama mtu anayeumia kitu, kama mtu amebanwa na tumbo. Baada ya kumaliza darsa wakamuuliza wanafunzi wake, tulikuwa tunakuona launu wajhika yataghayyar, uso wako ulikuwa unabadilika, ulikuwa unaumwa au nini? Anasema aqrabun ladaghani, nge anasema amenigonga mara 13. Na sisi tunajua jamani, nge nani ambaye kugongwa na nge? Mimi nimegongwa na nge nikajua leo ni mauti, sakaratul maut manake yani. Sasa kwa nini hujasema sumu yake isikuenee tukusaidie? Akasema karihtu an aqta'a kalama rasulillah, nimeogopa tena min ajli nafsi, kwa ajili ya maslahi ya nafsi yangu, nimeona kwamba si ustaarabu na si heshima kukatisha hadithi za Mtume japo nagongwa, kwa sababu nikistopisha nimejijali mimi kuliko hata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamkunja, anamwambia nipe katika mali ya Allah, mali si ya kwako. Anasema jamani, mfungulieni mpeni. Akapewa. Akasema mzidishieni, akamzidishia. Umetosheka? Anasema bado. Anasema mpeni. Kaondoka huko anashangilia, anasema jamani, inna Muhammadan yu'ti ataan, Muhammad anatoa utoaji ambao wa ajabu, hakuna kama Muhammad. Anakuja mwingine anamvunjia Mtume sallallahu alayhi wasallam heshima yake, anampa maneno kama haya. Tena alimnyang'anya mpaka kile kilemba chake, akasema ayuha nnas ruddu ilayya izari, enyi watu naombeni jamani, rudishieni kilemba changu, shuka langu jamani, msininyang'anye jamani. Anakuja mtu asema ya Rasulullah, nimependa hii kanzu yako mimi. Akasema umependa? Akasema naam. Akasema dakika, nisubiri kidogo. Kenda ndani, Muislamu wa zama hizi usishangae akitoka na bakora kumfurumusha yule. Kama umezidi sana wewe. Juzi tu umeniomba kofia nimekupa. Leo tena kaanza, wewe unataka kuniacha mimi bila nguo? Katoka wallahi kamvulia na kampa. Akaja mtu mwingine kamvunjia heshima mbele ya masahaba, nataka mali, nataka mali. Akasema jamani mpeni. Akapewa. Akamwambia umetosheka? Akasema wallahi sitatosheka na wewe hujui kutoa mali. Akaondoka. Masahaba akamwekea kitu kibaya moyoni. Akakutana naye peke yake Mtume siku ya pili, alikuwa na zawadi fulani akampa. Akafurahi yule bedui. Akasema vipi, hal ahsanna ilaik? Sasa vipi, umefurahi tumekufanyia ihsan? Wallahi akamsifu, jazakallahu khair kadha wa kadha wa kadha. Akasema na talab moja kwako. Kesho kuja katika darasa ya masahaba zangu uje unisifu kama ulivyoniponda manake. Kwa nini? Anasema naogopa wasije wakakuwekea kitu katika nyoyo zao masahaba zangu. Si kwa ajili yangu, mimi sitaki sifa kwa mtu bwana. Basi kesho yake akaja Mtume kaanza, ayuhan nas asami'tum ma qala fulan, fulani mmemsikia alivyosema, nyinyi hamkuwepo nyinyi. Anatengeneza mazingira kwa kupatanisha wale masahaba. Asema hebu sema bwana, hal ahsanna ilaik? Akasimama akasema jazakallahu khair, hamna kama wewe. Taban masahaba pale pale kila mmoja kaondoa kinyongo. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban akawatuma wale kuchukua ndoo za maji, wanaosha mkojo wa yule, alafu akamuita na yeye. Alipomuita amemfanya nini? Makonzi kwenda mbele? La. Akamwambia innal masajida lam tubna lihadha, hii ni nyumba ya Allah, haikujengwa kwa ajili ya mambo haya. Hakika umefanya jarima, kosa kubwa kweli kweli. Akamfahamisha msikiti ni kwa ajili ya salah, qiraatu Quran, dhikrullah, at-tasbih wat-tahlil wat-takbir, ibada zote zinazofanyika msikitini. Akamwambia hii msikiti ni kwa ajili ya vitu hivi. Yule bwana alipogundua, alipofundishwa, hii inaonyesha kwamba kathirun minan nas yahtajuna ila man yuallimahum wa yarshudahum, wengi katika watu wanataka mtu wa kuelekeza, wa kuambia hii sio sah na hii ni ghalat. Tayib, kwa uslubu ulio mzuri na hikma. Yule bwana baada ya kusikia hivyo akaanza kutokwa na machozi, majuto, sasa anaanza kujuta. Akanyanyua mikono akasema, Allahumma irhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, naomba unirehemu mimi na Muhammad tu, usimrehemu mwingine zaidi ya mimi na Muhammad. Mtume amecheka mpaka jino lake la mwisho limeonekana, akasema ya hadha hajazta wasi'an, anasema rahma za Allah ni wasi'a, kwa nini wewe unaifunga funga rehma za Allah? Waombee pamoja na hawa. Akasema ya Rasulullah, mimi sikujua yote haya bwana, haja manda kunipiga mimi, wangenielekeza tu mimi. Angalia faida ya kumfundisha mtu, wallahi hata akifanya makosa vipi. Siku moja nimesoma kitabu cha Sheikh moja wa Kisaudi, anasema jirani yake alikuwa anapenda kulewa. Anasema mimi namtembelea time ambayo najua sasa ataanza kufungua chupa yake. Mwisho kana ficha ficha nini, akasema ya khudh rahatak ya akhi, khudh rahatak.